Majibu ya Elizabeth Michael ama Lulu yamemfanya Mama Kanumba amrudishe tena Kanumba duniani. Asante sana naitwa Kim Media, asante kama umesubscribe, asante kama una like, asante pia kama una comment. Na nikukaribishe sana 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 pia asante sana kwa kuchagua Kim Media. Yes, bana, unaweza kuwa ni mfanyabiashara alafu unajiuliza kwamba ni namna gani ambayo naweza nikafanya biashara ama nikakuza biashara yangu. Sasa jibu lipo. Mchango ni kwamba unaweza kukuza biashara yako kwa kutangaza na sisi kupitia Kim Media. Tangaza na Kim Media ili kusudi uweze kukuza biashara yako. Sasa mchango ni kwamba inaweza ikawa ni kampuni ama inaweza ikawa ni mfanyabiashara mmoja mmoja. Kwa hiyo mchango ni kwamba changamkia fursa ya kutangaza nasi kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante pia na karibu sana. Yes. Bana, unapozungumzia miongoni mwa kesi ambazo ziliwahi kuleta maswali mengi sana mtaani, lakini pia miongoni mwa kesi ambazo ziliwahi kuleta maswali ambayo yalikuwa hayana majibu kitaani, na watu kila mtu akawa anazungumza la kwake, huyu akawa anazungumza hili, mwingine akawa anazungumza hili, na mwisho wa siku ukiunganisha kelele zote hizo unapata swali ambalo linauliza kwamba hivi ni nani ambaye alikuwa na makosa, ama makosa yalikuwa kwa nani? Kwa marehemu ama kwa mtu ambaye yupo naye katika mahusiano, namzungumzia Elizabeth Michael. Yes, sasa kikubwa ni kwamba Mama Kanumba amezungumza na akanyosha maelezo na kusema kwamba mpaka sasa hivi yeye atakuja kumsamehe kabisa Elizabeth Michael kwa kile ambacho amekifanya, na tena akasema kwamba endapo mtu atamuuliza ni nani ambaye alihusika kuweza kusababisha kifo cha Kanumba, basi yeye direct kabisa anamtaja Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Yes, kwa hiyo na hiyo imetokea baada ya Mama Kanumba kusema kwamba Elizabeth Michael ana majibu ya kejeli na dharau kutokana na kile ambacho anacho sasa hivi. Najua kwamba Lulu sasa hivi ana pesa nyingi, pia ana mali, pia yuko na watu wa karibu ambao wanamzunguka wenye pesa nyingi ambazo zinamfanya yeye akawa na mtu fulani hivi katika jamii. Kwa hiyo Mama Kanumba akasema kwamba mbali tu na pesa ambazo anaringia Elizabeth Michael, lakini pia damu ya Kanumba itaendelea kumlilia, yani siku baada ya siku, kutokana na kile ambacho amekifanya. Na Mama Kanumba yeye anasema kwamba kutokana na hata hukumu ambayo ilikuwa imetolewa, yeye bado anaona kama haki bado haijatendeka kwa mwanae, kwa sababu mwanae ameondoka, na akasema kwamba inawezekana kwamba yeye asingesababisha mauaji ya mwanae mpaka sasa hivi, basi Kanumba angekuwepo na angeendelea kufanya vizuri sana na angemsaidia mama yake na mambo angeenda kinoma noma. Nikukumbushe tu Elizabeth Michael ama Lulu mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2017 ndio siku ambayo ama ndio tarehe ambayo alikuwa amepelekwa gerezani na gereza la Segerea kule, na alitoka kwa msamaha wa rais, na kwa sababu ya katiba ya Tanzania inamruhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa msamaha kwa wafungwa ambao hawatakuwa na kifungo zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo katika msamaha ambao ulikuwa umepita, basi Elizabeth Michael naye akawa ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kupata msamaha huo wa rais na akatoka. Kwa hiyo baada ya kutoka bana, kelele zikawa ni nyingi sana, hususan kwa Mama Kanumba na familia yake nzima, kwa kusema kwamba hawakutendewa haki kutokana na kile ambacho kilitokea. Inawezekana kwamba Mama Kanumba kile ambacho anakihitaji mpaka sasa hivi alikuwa anataka kuona kwamba labda Lulu angekuwepo katika gereza mpaka sasa hivi anatumikia kifungo, kutokana na kile ambacho alimfanyia Kanumba the Great, kusemekana kwamba yeye alihusika kumsukuma na Kanumba akapoteza uhai wake. Lakini pia nikukumbushe kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu wakawa wanajadili wakasema kwamba hata kama hivyo basi Kanumba angekuwa amepona kwa namna moja ama nyingine, ama angekuwepo duniani, basi kungekuwa na kosa ambalo lenyewe lingemgharimu la kusema kwamba alikuwa anatembea na mtu ama mwanafunzi ambaye alikuwa na umri mdogo kinoma noma. Na Mama Kanumba akasema kwamba kwa kipindi kile kweli Lulu alikuwa na umri mdogo, lakini alikuwa na mambo makubwa. Sasa sijajua kama katiba ya nchi ilikuwa imekaaje hapo. Kwa hiyo kusema kwamba endapo basi Elizabeth Michael alikuwa na umri wa miaka chini ya 18, basi ingesemekana kwamba basi Kanumba alikuwa anatembea na mwanafunzi, na mwisho wa siku Kanumba angepata kesi ambayo kwa namna moja ama nyingine labda ingempeleka pia yeye gerezani miaka 30. Kwa hiyo watu wakawa wanazungumza mengi sana, na hii ili swali ama hii namna ambavyo watu wanazungumza inawezekana basi ilivunja mila na desturi za Kitanzania Na namna ambavyo Watanzania tumejizoesha kusema kwamba marehemu huwaga hasemwi, lakini kwa namna ambavyo ya utetezi lazima kwa namna moja ama nyingine basi asemwe ili mradi haki ipatikane. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado Mama Kanumba anadai haki yake ya kusema kwamba kwa nini mtuhumiwa yupo nje na bado mtuhumiwa anaonekana kwamba bado anafanya mambo yake kama kawaida na vitu vingine kama hivyo. Pia Mama Kanumba akasema kwamba kuhusiana na ishu ya umri wa Elizabeth Michael ni kwamba kama alikuwa na umri mdogo na akaenda jela na akatoka, je, baada ya kutoka mbona kuna watu wengine pia akawa nao katika mahusiano na sio mtu mmoja, akawa na watu wengi sana katika mahusiano. Kwa hiyo akasema kwamba ishu ya umri sio kigezo kabisa cha kumwachia Elizabeth Michael kwa kile ambacho alikuwa amekifanya ama kwa kile ambacho alimtendea Kanumba the Great, miongoni mwa wasanii wa filamu nchini Tanzania ambao waliwahi kufanya maajabu mengi sana zaidi ya miaka mingi kinoma noma, na walikuwa wanakimbiza kinoma noma, na inasemekana kwamba mpaka sasa hivi hakuna yoyote yule ambaye aliwahi kuziba pengo la Kanumba the Great. Lakini pia watu wanasema kwamba Kanumba mwenyewe alikuwa amefanya juhudi kubwa sana ambazo mpaka sasa hivi wasanii wa Bongo Movie wanashindwa kuziendeleza mbele kutokana na namna tu jamaa alivyokuwa na fight kuhakikisha kwamba basi zinakuwa zinatokea kama movie ni movie kali kinoma noma, yani kila kitu ambacho alikuwa anakifanya basi kinakuwa vizuri kinoma noma. Inawezekana mpaka sasa hivi jamaa angepata mafanikio mengi zaidi kutokana na juhudi ambazo alikuwa amezionyesha, lakini matokeo yake ndoto zilikatishwa pale ambapo alikuwa amesukumwa na mpenzi wake wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni Lulu, ni Elizabeth Michael kwa kipindi hicho. Sasa mambo yakawa mabaya kinoma noma na matokeo yake yakapelekea kupoteza uhai wake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia bado inaendelea kulalamika kutokana na issue ambayo imetokea kuhusiana na issue ya Elizabeth Michael kuto kuonekana kuwa na majibu mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine Mama Kanumba anatafsiri kama kusema kwamba Elizabeth Michael kutokana na pesa ambayo alikuwa nayo basi ndio anamfanya kuwa na jeuri ambayo yupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, inawezekana basi kila ambacho amekizungumza Mama Kanumba kusema kwamba damu ya Kanumba itaendelea kumlilia Elizabeth Michael miaka baada ya miaka kutokana na damu ya mtu ni nzito kinoma noma. Yes, bana, hizo hapo ni update kama kawa. Mimi naitwa Otman Rogers na nilikwambia kwamba pale mwanzo unaweza kutangaza na sisi kupitia Kim Media, tangaza nasi alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa kama wewe ni mfanyabiashara na unahitaji kukuza biashara yako, hakikisha unatangaza na sisi. So mchongo ni easy kinoma noma, yani hakikisha kwamba biashara yako mwaka huu 2021 inakuwa kwa kutangaza na sisi, au unaweza mkaa kampuni ambayo ina malengo pia ya kufika mbali. Kwa hiyo pia hii pia nafasi yako ya kutangaza pia biashara yako ama biashara yenu kwenye kampuni yenu. Inawezekana mkawa mnauza bidhaa mbalimbali, alafu mwisho wa siku mambo yakasonga kinoma noma. Lakini pia inawezekana ukawa wewe ni msanii ama pia msanii wa comedy, ama inawezekana pia ukawa ni mtu ambaye unafanya harakati zako za kimuziki, lakini pia usisite kutangaza nasi kupitia